Tena tuendelee na kipindi Afrika Mashariki papa hapa KTN News. Kwa sasa basi tupo katika sehemu ya pili ya kipindi, na kama kawaida basi katika meza hii ya Afrika Mashariki tunaanza na Maisha Afrika, ambapo wikendi hii basi na kupeleka katika taifa jirani la Tanzania, ambapo mwanahabari Rajab Hassan ametuandalia Maisha Afrika wikendi ya leo.
Suala la mavazi kwa vijana barubaru katika miji mikubwa ya Afrika Mashariki imekuwa ajenda yenye changamoto. Mavazi ya stara yamesalia kwa vijana wachache. Hapa nchini Tanzania, vyuo na ofisi za umma zimejiwekea kanuni namna yeyote atapaswa kuvaa. Bango kama hili lipo katika kila mlango wa chuo au jengo la ofisi za umma nchini hapa. Chuo hiki cha kumbukumbu ya wapigania uhuru wa Afrika ni kielelezo cha stara ya mavazi kwa wanafunzi wake.
Hapa chuo tumelimitiwa kwenye upande wa mavazi ambapo tunaona sisi ni sawa. Kama mwanadiplomasia unatakiwa uwe mtanashati, uwe unavaa vizuri, sio unavaa nguo ambazo hazieleweki. Uwe unavaa shati umechomekea muda wote unaonekana smart.
Tunatakiwa tuvae nguo ambazo hazionyeshi maumbile kwa wanawake, meaning kwamba kama unavaa sketi isibane na iwe imevuka magoti.
Haturuhusiwi kuvaa raba, haturuhusiwi kuvaa jeans, haturuhusiwi kunyoa minyoo ya kihuni kama viduku, vipara. Haturuhusiwi kusuka misuko ambayo kwa kweli haiko kwenye hadhi. Mfano unasuka rasta unaachia.
Wiki hii katika jiji la Dar es Salaam ulivuma uvumi. Wanaonyoa nywele kwa mtindo wa kiduku na wanaovaa sketi fupi wangeadhibiwa. Hata hivyo, mamlaka husika zimekanusha uvumi huo. Mwongozo wa mavazi umekuwepo kwa muda wote na umesaidia kuhifadhi nidhamu sehemu za kazi, hasa katika majengo ya ofisi za umma. Mwanaume haruhusiwi kuvaa hivi, hali kadhalika kwa wanawake.
Ukiangalia zamani vyuo vingine vilikuwa vinavaa nguo ambazo unakuta ni fupi, lakini kwa sasa wote tabia vyuo vingi wameweka dress code ambao unakuta mtu haruhusiwi kuvaa nguo fupi au nguo ambayo haieleweki kama vile anaenda disco. Kwa hiyo anatakiwa avae vizuri ili hata yani kwa ajili ya kumwandaa pindi anapokuwa ameajiriwa, kwa sababu mama ofisini unatakiwa umevaa vizuri, umependeza, shati lako iko vizuri, sio unavaa kihuni, unatakiwa uwe unaonekana vizuri.
Mwongozo huu unawahusu watumishi wa umma na wote wanaohitaji huduma katika ofisi hizi. Je, katika eneo lolote ulipo Afrika Mashariki umeshuhudia utaratibu kama huu? Rajab Hassan, KTN News, Afrika Mashariki, Dar es Salaam.